Kazi ya uchungaji ni kazi ya baraka, ni kazi ya kuhudumia watu ndani ya kanisa, lakini hata nje ya kanisa, kuhudumia jamii. Kuna mbaraka wa pekee na ni furaha kutoa huduma. Katika kazi ya uchungaji pia kuna changamoto, lakini basi Mungu anatutia nguvu. Hata katika mazingira hayo bado tunaifurahia kazi ya uchungaji na tunaona Mungu akituongoza na kazi ya Mungu inasonga mbele, maana yeye ndio mwenye kazi na hatukati tamaa kamwe.
Natambua mchango mkubwa wa kazi ya mchungaji wangu, na hata hapa nilipo ni kwa sababu nimekuwa kiroho kupitia mchungaji wangu.
Natambua kazi kubwa ya mchungaji katika malezi ya washiriki, na hata hivi nilivyo, ana mchango mkubwa katika malezi ya kiroho.
Ninatambua huduma ya mchungaji wangu katika malezi yangu ya kiroho na ninathamini mchango wake mkubwa kwa sababu ananiombea na ananihudumia, lakini zaidi sana ananitia moyo katika maisha yangu.
Siku ya kutambua huduma ya mchungaji ni siku maalum ambayo imewekwa na kanisa kwa ajili ya kumtia moyo mchungaji na familia yake. Sabato tarehe 14 mwezi wa 10 mwaka huu 2023 ni siku maalum ya kutambua huduma ya mchungaji. Kwa hiyo mpendwa mshiriki, mahali unapoabudu, hii siku ni kwa ajili yako kufanya kitu fulani kwa ajili ya mchungaji. Mnaweza mkaandaa program ya kanisa, program ya familia, program ya mshiriki moja mmoja, kuonyesha, kutambua kwamba kile anachokifanya mchungaji ni kitu chenye thamani maishani mwako.
Nampenda mchungaji wangu, nitamuombea na kumtia moyo na kumpa ushirikiano.
Ninampenda mchungaji wangu, nitamuombea na kumtia moyo katika kazi.
Nampenda sana mchungaji wangu. Nitamuombea, nitamtia moyo na kumpa ushirikiano katika utendaji kazi wake.